Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wa dini ya Uislamu, dini ya haki, awali ya yote nimshukuru tena Mwenyezi Mungu kuendelea kunipa afya na pumzi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa neema kubwa ya Uislamu. Sala na salamu zimwendee mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa umma, mtume wa mwisho. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa haki sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, leo nataka nizungumze haya kuhusu mchungaji kama anavyojiita ex imam, yeye anavyojiita ex Imamu Ismaili, ambaye anasema yeye ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu na anaijua Qur'ani vizuri na vitabu vya baadhi vya dini. Sasa leo tunataka tusikize hii klipu vizuri aliyosema yeye, lakini kabla hatujaenda huko nizungumze kitu kimoja. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwalimu Musa Wachaka amecomment, anasema yeye atakuwa mwenyekiti. Karibu sana Dar es Salaam katika mjadala huu tunaoandaa. Kwa hiyo kabla ya yote niwaombe Waislamu mumsikilize sasa Mwalimu Ismaili, hoja iliyomfanya yule kijana aweze kujitokeza. Naomba musikilize.
Ama unahadithiwa na mtu ndo sasa unakuja unaandika message. Acheni kujitia ujinga. Nina maneno mengi naweza nikayatumia, lakini yatakuudhini. Sasa wacha nitumie maneno mepesi tu. Ninanukuu vitabu vya kwenu vimeandikwa hadithi za maswahaba. Wewe unaniletea mtu kazaliwa miaka 800 miaka 2000 anakuja kukata kitu miaka 1000 na kitu, eti yuwakataa, kwa sababu huyo mtu kazaliwa wakati anapoona Ukristo umepata nguvu na unafanya research ndani ya vitabu vyenu kuanika ujinga uliomo ndani, kisha ndiye anakuja anapinga pinga. Nani anaweza akapinga maswahaba? Leo namnukuu mke wa Muhammad mwenyewe. Twende katika Al-Itqan. Sikiliza, sikiliza vizuri, usiandike message ya kujitia ujinga. Na nukuu kitabu cha Al-Itqanu fi Ulumi al-Qur'ani, kimeandikwa na Suyuti. Wasomi Suyuti katoa wapi? Kaandika ya kwake Imam Suyuti? Ananukuu kutoka kwa maswahaba, maanake hadithi alizoweka katika kitabu chake ni cha maswahaba. Sasa usiniletee Shekhe Povu ambaye yeye kwa maoni yake anapinga. Lete kwamba kuna swahaba huyu kalipinga hili, sio shekhe alikuja kwa kiwahabi kalipinga hili. Afala taaqiluna, hamna akili nyie? Sio mimi, Qur'an. Mambo mengine hatupendi kuyatamka kwa sababu povu litazidi kuwa jingi. Twende Al-Itqanu sasa. Tena leo nimeweka herufi kubwa kabisa, herufi kubwa ili zionekane. Al-Itqanu fi Ulumi al-Quran ya Imam Suyuti. Tunadili na watu ambao ni waajabu sana, kusema kweli, waajabu kabisa. Yani angalia hata hizo aya nimeziorodhesha leo, tutaangalia aya tatu zina makosa ya uandishi ndani ya Qur'an. Na mbona mtai Qur'an iguswe? Mbona mtai Qur'an iguswe? Shida yenu ni nini? Sasa hatuiguse kwa kuitukana, tunaigusa kwa kunukuu. Al-Itqanu fi Ulumi al-Qur'an cha nani? Cha Imam Suyuti. Sasa ukikataa shauri yako, ukubali, lakini atasoma tu. Tuko katika mlango huu Juzu ya pili, juzu ya pili, kipengele hiki athalithu qala Abu, ukurasa naozungumzia katika chapa hii nayonukuu mimi, juzu ya pili ukurasa wa 320. Hii chapa nayotumia mimi, hii chapa nayotumia juzu ya pili, Al-Itiqanu fi Ulumi al-Quran. Huyo si Mkristo wala si padiri wala si nini, ni Al-Itiqanu fi Ulumi al-Qurani cha Suyuti, juzu ya pili ukurasa wa 320. Qala Abu Ubaidin fi Fadail al-Qurani, huyo Abi Ubaidin fi Fadail al-Qurani, kitabu chake hicho. Hadathana Abu Muawiya an Hisham ibn Urwa an abihi. Hawa ninaonukuu, ninarudia, acheni kujitia ujinga, acheni kujitia ujinga Waislamu. Mnataka watoto baadhi yenu, wacha nisitumie wote, maana kuna wengi wanajielewa, wanajua kweli hayo maneno nayosoma yamo katika vitabu vyenu na ni sahihi. Urwa anasema an abihi, kutoka kwa babake. Qala, anasema huyo Urwa kutoka babake, saaita Aisha nilimuuliza Aisha. Huyo ni sahaba, anamuuliza mke wa Mtume, alimuuliza Aisha an lahni alquran, an lahni alquran. Neno lahni manake ni makosa ya lugha. Neno lahni manake makosa ya lugha inayopatikana katika uandishi. Sasa je, hii lahni alquran, Aisha anaulizwa an qaulihi ta'ala, kuhusu makosa ya uandishi ya lugha katika Qur'ani, kwa neno lake Allah Ta'ala linalosema inna hadhani in, unaona hiyo in hadhani, sikiza vizuri, in hadhani la sahirani. Unajua wakati mwingine naposoma nkirudia taratibu, anatoka mtu, yani Waislamu ketini, someni, mwache ku, anatoka mtu anasema hata kusoma Qur'ani hajui. Jamani, unataka tusome kimadrasa madrasa, bismillahir rahmanir rahim, amma tasaluna, hapana. Ndio kwa sababu akili zenu zinafikiria kukariri kariri tu. In hadhani la sahirani, neno hilo linapatikana wapi? La kwanza hilo. Aisha anaulizwa na huyo nani, bin Urwa ani abihi, hii makosa hii ya Qur'ani kwa neno lake in hadhani la sahirani, ni Qur'ani sura ya 20 aya yake ya 63. Naomba nikurudishe kule nikulete huko ili ujue nazungumzia nini. Iko wapi hiyo? Tuiangalie neno hilo katika Qur'ani yao. Hilo neno in hadhani la sahirani, Qur'ani sura ya 20 aya yake, maana kuna haja ni haraka kabla sijaikuwekea hiyo yenyewe, hiyo inayokusudia Qur'ani sura ya 20 aya yake. Oh, hii no, sio wewe bwana, sikutaki wewe. 20 aya yake ya 63, surati Taha 63. Aisha anasema na makosa. Kwanza tuisome ndio turudi kule, ndio tuifafanue. 63 inasema ni Qur'ani. Ukisoma kipengele kwa Kiswahili ambacho kinasomeka, wakasema hakika hawa wawili ni wachawi. Kwa lugha ya Kiarabu inasomeka in hadhani la sahirani, in hadhani la sahirani. Neno hilo Aisha anasema kama vile tumelionyesha pale, oh, nafikiri aha, anasema lina makosa ya uandishi. Anasemaje hilo neno? Nimekwenda haraka, nikurudishe kule tulikokuwa kwanza. No, Tuna kazi ya kufundisha watu wanakata ya kwao tuwafurahishe. Maamuma wana balaa sana. Maamuma wana balaa sana jamani. Du. Nataka niokoe muda kwa sababu kuna vitu nataka nizungumzie kiasi. Nafikiri tumeliona 20 Qur'ani sura ya 20 aya yake ya 63, ambayo neno za ini hadhani la sahirani. Aisha anaulizwa, akaulizwa neno lengine ambalo linapatikana katika Qur'ani sura ya 4 aya yake ya 162. Aisha anaulizwa neno lengine la kwanza, nafikiri usisahau 20:63. Aisha akauza neno lengine kuhusu na aya ya Qur'ani sura ya 4 aya 162. Nasomewa kaje? Walimuqimina salat walimu'tuna zakat. Akaulizwa hilo, walimuqimina salat walimu'tuna zakat. Hiyo ni Qur'ani. Akauza neno lengine tena linalopatikana katika Qur'ani sura ya 2 aya yake ya 62, innal ladhina amanu walladhina hadu waswabiuna waswabiun. Aisha alipoulizwa hizi aya tatu, je, ziko sawa? Zimeandikwa vizuri? Nafikiri wamezikamata, unaweza ukajisomea mwenyewe tafsiri ya Kiswahili, wamezikamata vizuri. Aisha akasema, faqalat, Aisha akajibu bila kusita, bila kigumizi, ya ibni akhi, e mtoto wa ndugu yangu, hadha, hiyo ama hii, amalu likutabi akhtau fil kitab. Oh, Qur'ani ilivyoshuka ndivyo ilivyo, hamna makosa. Oh, hamtaiweza Qur'ani. Ukichezea Qur'ani, ukisema Qur'ani na makosa, unadili na mwenye aliteremsha Haya, Aisha mbona hamsemi? Anasema kwa hayo maneno matatu aliniuliza, ewe mtoto wa ndugu yangu, hadha amalu likutabi akhtau. Sikiza neno akhtau fil kitabi, hayo ni makosa ya waandishi ama ni makosa ya waliokuwa wanaandika. Kisha kuna kipengele kizuri sana, akhtau fil kitabi, walifanya makosa katika kitabu ama katika uandishi. Hii kazi hii ya kuandika neno hili ini hadhani la sahirani, na kisha wakaandika walimuqimina salat walimuutuna zaka, kisha wakaandika innal ladhina amanu walladhina hadu wasabiuna, kama tulivyotaja. Aisha anakubali ya ibni akhi, tena namwita vizuri, yeye mtoto wa ndugu yangu, hadha amalu likutabi akhtau fil kitabi, hii ni kazi ya waandishi, walifanya makosa katika kitabu, katika uandishi wao, na hizi aya zimo zinasomeka hivyo. Aisha anasema walifanya makosa haya. Kama kuna yule ambaye anafaa adili na aliyeteremsha Qur'an amwadhibu ni Aisha, yeye ndio kasema, tunavisoma. Kisha wewe mtu hata atahiyatu ya swala hujui, hata unakuja kuleta povu. Tutasoma sana. La msingi ni Aisha alisema, na Muhammad kwa hadithi za Ahli Sunna wal Jamaa wanakubali hivi vitabu vinavyosoma ni Ahli Sunna wal Jamaa. Ndo kwa sababu nikatumia neno kwamba baadhi ya Waislamu wanaojijua wanajua hayo maneno yamo katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa vyao, si vya Shia. Hivi utasikia mtu na kanzu yake na huyo si Shia.
Huyu ni Sunni, ulama, miongoni mwa ulama wakubwa. Aisha hakuwa Shia. Kwanza Aisha alikuwa muuaji mkubwa upande wa Shia. Anasema ya ibni akhi, mtoto wa ndugu yangu, hadha amalu liqutabi akhtau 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 fil kitabi. Kisha sikiliza hadithi hii, hadha isnadun sahihun ala shartin shaykhani.
Nafikiri mmemsikia vizuri huyu Mkristo. Yeye anasema ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu na amekiweka hapo kitabu, na wote mnaojua Kiarabu kisomeni mpate ushahidi na tafsiri. Na amesema Waislamu ni wajinga, na hili neno wanapenda sana kulizungumza Wakristo wanahubiri Uislamu kwamba Waislamu ni wajinga, hawana elimu. Na unafikiri kwa nini wanazungumza Waislamu kuwa ni wajinga? Maneno yao yanaweza kathibitika yakawa na ukweli kutokana na jinsi Waislamu walivyojiweka. Maneno yao yanaweza yakathibitishwa kuwa ni wajinga kweli kutokana na jinsi walivyojiweka Waislamu. Kwa sababu mimi naamini anapata nafasi ya kusema na kusikilizwa huyu bwana, kwa sababu Waislamu hatufanyi kazi ya dini, tufanye kazi ya Mungu. Tungefanya kazi ya Mungu, huyu hawezi kudanganya watu, watu wangejua. Leo nimepigiwa simu na bwana mmoja, anasema bwana, juzi Mwamposa amejaza watu karibuni 300,000, walikuwa wamejaa pa kukanyaga hakuna. Waislamu walikuwemo na Wakristo. Nikamwambia sasa tufanye nini? Nikamwambia mwache wajaze. Anawajaza kwa sababu Waislamu hatufanyi kazi ya Mungu. Tungefanya kazi ya Mungu watu wangejua ukweli, wangekuja katika Uislamu. Ili nakwambia ni kabisa, anawajaza kwa sababu Waislamu hatufanyi kazi ya Mungu. Tungefanya kazi ya Mungu, wallahi Mwamposa asingepata nafasi ya kudanganya watu. Kwa mwacheni nchi na uhuru wa kuabudu. Mwamposa hajamzuia mtu kuto kutangaza dini yake. Yeye kafanya na sisi tufanye. Tupambane kwa hoja, sio kwa vita wala kwa ugomvi. Kwa ujinga wa Waislamu na migogoro ya Waislamu ni mtaji kwa Wakristo, tena mkubwa sana, wanaitumia nafasi hii. Mwaka wote umekwisha, mwaka wote umekwisha, hakuna wanachofanya Waislamu zaidi ya kuladiana kwenye mitandao. Kila mmoja anakurupuka, anatoa lake, anatoa lake, hata la uongo hataki kueleza huu ni uongo. Kwa hiyo kama hatutaki kubadilika, tukaondoa chuki zilizomo ndani ya nafsi, tunaimaliza dini. Mtabaki kujisifu tu watu mmesoma, lakini elimu zenu au elimu zetu hazina chachu yoyote katika dini. Sasa amekwenda mbali mpaka anawadanganya watu, anasema yeye anasoma hadithi za maswahaba. Mimi najua japo kwa nimesilimu, swahaba hana hadithi, wala sisi hatufuati maneno ya maswahaba. Hata maswahaba hawana maneno. Maswahaba wao walikuwa wakimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ndio wanachukua. Waislamu wanamsikiliza Mtume, sio swahaba. Swahaba tunamheshimu, na swahaba tukimsikiliza hasemi yake, anasema ya Mtume wa Mungu. Kwa hiyo mpaka hapa nimeona kwamba kidogo una madhaifu ndugu yangu. Sasa niseme labda tumeamua kuandaa mkutano na mihadhara, tunataka irudi. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu lakini wanashindwa kujua na kusema ukweli kwamba mihadhara imekufa kwa sababu hatuna wafadhili. Matajiri wa Kiislamu wamejifungia milango. Misikiti wanaosali matajiri hupewi nafasi kwenda kueleza dini itakwenda vipi. Na kuna watu wanajidanganya kwamba kusali ndio dini. Kusali ni amri, ni lazima tusali. Tukitaka tusali, tusipotaka tusali. Na Mungu amelithibitisha katika Qur'ani, surati Bakara sura ya 2 aya 177. Mungu anasema msizani ni wema kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi wakati wa kusali, huo sio wema. Kwa mtu asitegemee kwamba kusali ndio katenda wema.
Hamna, sio wema. Wallahi, kama maswahaba wangekuja kukusali tu, hii dini isingefika. Na kama Qur'ani inachambuliwa hivyo, inanajisiwa hivyo, na mtu anasema alikuwa ni Muislamu, tukashindwa kumjibu na kuambia umma, hii mitandao inafika mbali. Hata kama mtu alikuwa anataka kusilimu anaacha, sasa hakuna majibu. Ina maana kukaa kimya ni kukubali. Tunapokaa kimya, ina maana yuko sahihi, tunakubaliana naye, hatuna la kujibu. Sasa hatuwezi kukaa kimya, hatuwezi kukaa kimya. Sasa labda niseme kitu kimoja, muhadhara wetu utakwenda kwa uwezo wa Mungu. Tunahitaji watu mjitolee, mjitolee. Tutafanyia pale Diamond kwenye ukumbi wenye AC kwa sababu joto liko juu sana. Kama nilivyosema, ukumbi ule kukodi ni milioni 7 bila viti. Ukiwekewa viti, kiti kimoja shilingi 500. Tukiweka viti 2,000 piga ni bei gani? Kwa hiyo takribani tunahitaji vipeperushi, flyers zile kama 100,000. Tunataka watu ujumbe ufike. Tunahitaji gari ipite. Tunahitaji matangazo kwenye YouTube na vyombo vya habari. Ni gharama kubwa sana, takriban inafika karibuni milioni 10 na kitu, milioni 10 na kitu. Na ndani ya mkutano kutakuwa na YouTube zaidi ya 20. Tunataka mlioko nje muone ukweli uko wapi, muone ukweli uko wapi. Na wallahi hii ndio itakuwa dawa peke yake. Dawa sio kuanzisha vurugu, kupiga watu, kuua watu. Tangazeni dini Waislamu, tutangaze dini Waislamu, tutangaze dini, tuitangaze. Huko ndio kutangaza dini, kwenda kuisafisha Qur'an. Kama Qur'an inachezewa hivyo, bado wewe unasema unaenda kufanya maulidi, hiyo maulidi yako ina maana gani mbele ya Mungu? Kama Qur'an aliyepewa kitabu cha Mungu anatukanwa, anadhalilishwa, wewe unasema unaenda kusherehekea kumpenda mtume. Huyo mtume, hicho kitabu kinachokuelekeza kwenda peponi ndo anatukanwa na chenyewe kinadhalilishwa. Wewe utakuwa hata hiyo maulidi hauna shida ya mtume, una mambo yako tu pembeni. Jambo la kwanza katika Uislamu ni Qur'ani, sio maulidi. Sipondi maulidi. Msije mkaniingiza kwenye mijadala ambayo haina maana. Lakini kipaumbele cha kwanza kwa Waislamu kote ni Qur'an. Niliposilimu niliambiwa isome Qur'an, sikuambiwa fanya maulidi. Sasa bahati nzuri nimeongea na shehe wangu Mazinge, Habibu Othman Mazinge, tutakuwa naye, amekiri kuhudhuria au ndio wahubiri wangu. Tutakuwa na Abubakar Kada, mhubiri mzuri ambaye ni bingwa wa lugha ya Kiarabu. Sheikh Kishki atatuletea wanafunzi wake, na vile vile nitamuomba Sheikh Kishki, hawezi kupinga, awe mgeni rasmi, na nimepanga tuweze kupeleka mialiko kwa viongozi wakubwa wakubwa wa dini ya Kiislamu waje wakae waone. Na bahati nzuri Mwalimu Chaka umenitweet, umenicomment, naomba unipigie simu ili tupange utaratibu mzuri, wewe kama mwenyekiti wa Wakristo. Lengo letu watu wapate elimu, watu wapate elimu. Ndugu yangu Jambo wa Shinyanga, tunaomba utusaidie maji. Kakaangu Suleimani wa kampuni ya Jambo iliyoko kule Shinyanga, Mungu atakulipa. Tusaidie maji ya kunywa kuwanywesha Waislamu watakaokuja pale na juisi zako, tusaidie kwa hilo, Mungu atakulipa. Na wewe utuchangie kidogo kangu Jambo, ili tupate nguvu ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Hii ni dini ndugu zanguni, hii ni dini, lazima tukaihami Qur'an. Kwa hiyo kwa wale wanaotaka kusaidia, mnaweza mkanipigia simu kwa namba yangu hiyo, tutakupeni utaratibu mzuri kabisa na michango yenu itafika katika sehemu salama. Hatuwezi tukasema mkutano utakuwa lini kwa sababu hatujapokea hata shilingi.
Na mimi nina imani inshallah biidhnillah Mwenyezi Mungu atamleta Muislamu mmoja mcha Mungu. Na mjitafakari, watu wenye uchumi, watu wenye pesa. Ukiona una pesa alafu uchangii mambo ya kheri kama haya, hebu jihesabu wewe utakuwa na nafasi gani kesho kwa Mungu. Jihesabu wewe utakuwa na nafasi gani kesho kwa Mungu. Na kama Mungu amekupa pesa ukasapoti mambo kama haya, jihesabu kwamba una kheri kubwa mbele ya Mungu. Mimi naamini, mimi ningekuwa ni Mayele hapa, mchezaji wa Simba au wa Yanga, ungeona washabiki wa Simba au wa Yanga wanavyomimina pesa. Kuna watu timu hizi mbili wazikicheza wako tayari kufanya ushirikina ili zisifungwe. Yaani wanafanya ushirikina kabisa, na ni Muislamu anasali. Na tunawajua na tunasali nao msikitini. Wanamshirikisha Mungu automatically kwa sababu Simba isifungwe au Yanga isifungwe. Na anakufuru, yuko tayari hata muda wa sala umpite kwa mapenzi. Lakini hatuko tayari kuipenda Qur'an, hatuko tayari kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na mtume anasema hatuingie mmoja wenu peponi mpaka mnipende mimi kuliko mali zenu, kuliko watoto wenu, kuliko wake zenu, kuliko hata nafsi zenu. Mtume anasema maneno haya. Ndugu zangu Waislamu, Mungu ametutaka tuipiganie dini kwa mali, na jambo la pili nafsi. Huwezi kuendesha dini kama hakuna nafsi, kama mali hakuna. Tusidanganye watu. Kwa tunaomba sasa wahisani wake kwa waume, na hii ndio itakuwa fundisho. Na huu mjadala labda niwaambie ni mjadala wa kitaalamu, na ndio maana kila mmoja tumemweka kwa namba yake. Atakayecheza namba 9 acheze afunge magoli, namba 5 aziwie, 7 na 11 wamimine mipira kati. Ni mjadala wa raha sana, wallahi ni raha sana. Yani inakuja kuongelewa Qur'an kwa ni maneno ya Mungu, raha mstarehe, na takbira zikipigwa bila vurugu yoyote. Kwa Bwana Chaka na Bwana Ismaili unasema ulikuwa imamu, ex imamu, hapa ndo tunakuja kumaliza fitna yote, sio kwa mapanga wala sio kwa mabomu wala sio kwa risasi, kwa njia ya elimu. Nasema Waislamu wajinga hawana elimu, ndio utakuja kuona elimu yao pale, kweli Waislamu ni wajinga. Tena kuletea watoto wadogo. Na nishukuru kuna mtu mmoja amenipa maoni, akaniambia, Sheikh Mwaipopo, tafuteni watu wataalamu wa lugha ya Kiarabu. Tunao. Lugha ya Kiarabu ndio lugha ya Waislamu. Wapo. Yani anaizungumza Kiarabu kama Kiswahili. Sheikh Kishki ataletea vijana. Abubakar Kada tunaye mtaalamu wa lugha. Kushoto atapiga Mazinge, kulia nitapiga mimi, tunapeleka mipira katikati. Kwa mjadala utakuwa mzuri na utaleta ladha na watu watatoka na imani na utulivu, na itakuwa ndio chachu ya watu kuwa Waislamu na kupata imani na utulivu katika nafsi. Kwa hiyo Mwalimu Chaka wa Musa, karibu sana Tanzania. Karibuni sana Tanzania. Kwa kweli ni mjadala wa aina yake. Tunataka tuandae mjadala wa aina yake, kimya kimya kabisa, bila vurugu yoyote, kwa utulivu kabisa kabisa. Vitasomwa vitabu kitaalamu kuanzia saa 3 asubuhi mpaka 12 jioni, na mitandao yote tutashibisha bando, tena bando ya kisawasawa. Tunataka dunia ione ukweli wa Uislamu, ukweli wa Qur'ani, ukweli wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa watukufu wapenzi wa Kiislamu, hii ndio nafasi ya kuchangia. Hii ni dini. Sisi Mungu ametupa uwezo wa kusema, uwezo wa uchumi hatuna.
Leo nazungumza maneno machache sana. Nimependa tu muiangalie hiyo kwa muda mrefu ili mjue kwamba Uislamu unadhalilishwa vipi na wasiokuwa Waislamu. Tutaudefense vipi Uislamu? Tutaunusuru vipi Uislamu? Ni kusema mambo ya kupigana ni mambo ya kishamba ya kizamani. Dunia leo sio dunia ya vita, ni dunia ya akili na elimu. Kwa mimi ninachosema, namuomba sana Mwenyezi Mungu ajalie inshallah. Wallahi anifishe mimi na nyinyi sote tuko ni Waislamu. Na Mwenyezi Mungu ajalie kila atakayetoa na kufadhili na kuchangia hili, Mungu amuondoshee mitihani ya dunia na misukosuko ya sakarati mauti. Na mjalie kila atakayechangia hili kaburi lake kuwa sehemu ya mashimo ya peponi. Na Mungu ajalie kila atakayechangia hili na kufadhili hili, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama naye amfadhili. Na Mwenyezi Mungu siku ya kisimamo ampe daftari kwa mkono wake wa kulia atakayechangia hili, na siku ya Kiyama amuone mtume kwa jicho la yakini na awe nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah muingize peponi yeye na kizazi chake. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utuchagulie waja wako wema katika miongoni mwa Waislamu, walibebe hili kama Umar bin Khattab na Abubakar Siddiq walivyobeba Uislamu mabegani kwao mpaka mimi na wewe ukatukuta. Tunakuomba ya Rabbi, wewe unajua ya asili na ya dhahiri, na wewe ndio daktari wa kweli, Mola wetu, muumba wa mbingu na ardhi bila nguzo. Ututafutie waja wako wema wacha Mungu waliotoharika na maasi, na ndio sababu ya kutubia kwao kwa kufadhili mkutano huu. Kila atakayepigania hili ya Rabbi, umwondoshee maradhi mwilini mwake, umwondoshee dhiki ya mwili wake. Kama ana sukari na presha, hii ndio iwe dawa. Kama ana tatizo la kifamilia, hii ndio iwe dawa. Kama amelogwa na uchawi, hii ndio iwe dawa. Hakuna dawa Mwenyezi Mungu ila ni wewe Mola wetu. Mwenyezi Mungu, tumeamini na tunasadiki kwamba kitabu cha Qur'an ni maneno yako ya Rabbi. Sisi ni maskini Mola wetu, hatuna cha kutoa ila tunatoa uhai wetu kwa ajili ya dini yako. Tunatoa maneno yetu mazuri kwa ajili ya dini yako. Tunusuru sisi, wanusuru na Waislamu duniani, na uilinde dini yako na kitabu chako kitukufu, na uwalinde Waislamu wako wote waliokuwa wema ya Rabbi, na wale waovu watie imani waache maovu, na uwanusuru ndugu zetu wa Palestina, ndugu zetu wa Gaza na Sudan na Somalia na nchi zote za Waislamu ya Rabbi, tunakuomba uzifikishie amani. Na kila aliyekuwa adui wa Uislamu, Mwenyezi Mungu usimdhuru, tunamwombea dua kwa sababu ajua analolitenda. Mjalie umtie imani ya kujua wewe Mwenyezi Mungu, akusujudie katika kiuno chake kutatoka kizazi kitakachokuamini wewe. Sisi Mwenyezi Mungu hatuna lolote, ni maskini. Tunakuomba ya Rabbi, ndani ya siku tatu hizi Mwenyezi Mungu, wallahi tuletee waja wako wema wafadhili tukio hili la dini, ili dini yako Mungu ikatangazwe na kitabu chako kisimame na kitawale duniani na kitawale katika nyoyo zetu, na kila atakayekuja kutaka kukishusha kitabu ya Rabbi umshushe yeye na kauli yake. Tunamwombea ndugu yetu Mwalimu Chaka wa Kenya ambaye yeye ni Mkristo, na tunamwombea na huyu Ismaili anayepinga maneno yako Mwenyezi Mungu, mjalie aione haki na arudi katika dini yako. Hatuna vita na huyu anayesema Qur'ani si maneno yako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu mbadilishe, mtie imani na hekima, mtie imani na aweze kurejea katika dini yako, aweze kutubu na kurudi katika dini yako Mola wetu. Wanusuru Waislamu wote wenye shida na dhiki. Ndugu yangu Muislamu, hii ni neema ya Uislamu. Tushike Uislamu, tushike Uislamu. Sipendi kwenda sana, nimesema maneno mengi lakini machache. Milango sasa ya kuchangia iko wazi kuanzia leo. Kila Muislamu angalie fungu alilonalo ili tuweze kufanikisha zoezi letu. Inaweza hicho unachotaka kutoa ndio ikawa mwisho wa uhai wako. Toa kama utakufa, kama unakufa. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Na mkutano huu Mwenyezi Mungu ujalie mkutano wa amani.
Waislamu na wasiokuwa Waislamu watakapokutana, ulinde amani na uweke ndimi zetu ziwe ndimi za hekima na busara. Usifanye ndimi zetu ikawa sehemu ya kuleta migogoro katika nchi. Umpe afya njema Rais wangu Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Utupe ulinzi wa kimoyo na ulinzi wa kimwili. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Fuatilia channel Sheikh Mwaipopo. Tutaendelea kuweka klipu za huyu bwana mpaka muone wenyewe maneno anayoyatoa dhidi ya kitabu cha Mungu. Wahubiri wameshajipanga na tumejipanga vizuri. Tunasubiri tu pesa na nguvu ya kupata ukumbi, tutangaze siku na tarehe na muda. Mungu wabariki Waislamu, ibariki Afrika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.